Guys, welcome to my YouTube channel. It's Mtazamo Dox and here I am Rachel Dox. So, karibu sana. Leo mezani kwetu tuna swali. Hili swali linasema kwamba una mtazamo gani juu ya wale watu wanasema nikipata pesa ndo nitakuwa na roho nzuri au roho safi au ndo nitakuwa mtoaji and whatever. Una mtazamo gani? So karibu sana, hilo ndo swali letu zuri kabisa, swali letu la nguvu ambalo liko mezani. Kama wewe uko mwenzangu, je, huwa unawazia vipi swala hili katika mtazamo wako? So karibu sana. Moja kwa moja katika mada hii, kabla sijatoa mtazamo wangu, naweza nikaeleza kitu kidogo kwanza. It's true kabisa, huwezi ukatoa usichokuwa nacho. You have kuwa nacho first ili upate kitu cha kutoa. Yani lazima uwe na kitu and then ili upate kitu cha kutoa. Yeah, hivyo sawa. Hiyo tu quote kidogo, sawa. Nina mkate wangu hapa, nimenunua slices zangu hapa, mkate mzima hapa. So ili niweze kumgawia mwenzangu au kumpatia mkate, lazima niwe nao kwanza mkate, at least na mwenzangu anaweza akapata slice. Mimi mtazamo wangu unaniambia kwamba ni vizuri, yani huwezi ukatoa kitu ambacho huna off duty. Yani huwezi ukatoa kitu ambacho huna, lazima uwe na kitu ili upate vitu vya kutoa. Sawa? Yes. Lakini sasa naenda direct kwenye swali, kutoa mtazamo wangu wa general kuhusiana na swali. Jamani, chonde chonde. Yule mtu ambaye anasema mimi mpaka nikiwa na kitu au nikiwa na pesa. Tena watu wengi wanasemaga pesa. Yeah. Wanasemaga pesa sana. Siku nikiwa tajiri nitakuwa mtoaji. Yani, no thank you. Sio kwamba siku ukiwa, yani siku utakuwa na roho safi. Roho safi lazima tuione. Yani lazima tuione mwanzoni. Alafu watu wanajiconfuse. Yani watu wanajichanganya kwamba kutoa, yani moyo ule wa kutoa kwamba wanawekaga, tena wanawekaga kwenye grupu fulani hivi la pesa tupu. Mimi hapa nitaongelea general, si ndio? Kujitoa kuna namna nyingi. Kuna kujitoa nguvu zako, mwili wako, nguvu nani, muda wako, akili yako, bado pesa zako pia humo humo na mambo mengine kede wa kede, ukajitoa. Yani lengo la kujitoa ni kwamba unajitoa ili kusaidia kwa muda huo au kuokoa jahazi au kufanya chochote kile ambacho kilikuwa labda kinahitaji msaada kwa muda huo, au ungeweza pengine kusaidia, pengine hata ni kama sadaka tu kwa hali ya kawaida, lakini unaacha kufanya, unasema mimi sina mpaka siku nikiwa, yani unajiwekea vicondition. No jamani, binafsi mimi hapa naomba kwa muda huu niweze kuwapongeza sana. Kuna wale watu wanajitoa jamani, yani mimi niwapongeze sana, na hiyo ndio mtazamo wangu mimi. People lazima tuwe tuna moyo wa kujitoa, sawa? Yani ukiona una ile hali ya kusema mimi siku nikiwa hivi ndo nitafanya hivi, basi still we hauna spirit hiyo, yani hauna moyo wa kutoa au yani it's none of your business kabisa kabisa. So mimi niwapongeze sana, kuna wale watu wanajitoa, yani unamwona kabisa ana moyo safi. Sawa, sikatai binadamu hatukuwa kamilifu, kila mmoja anaweza kaa na weakness zake kwa engo yake pekee, lakini kuna wale watu unaona wanajitoa, yani wana moyo safi, yani hata ukidondoka wana yani ile, yani anakuamsha, ukijikwaa anaona kabisa yani amepay attention, anajali sana. Yani kuna wale watu ambao wanajitoa, yani wanajitoa, halafu ukiwaangalia jamani, maisha yao hata mpaka unasema kweli mtu kajitoa vyote hivi. Yani kuna watu ni bora akose ila ampe mtu. Yani kuna wale watu ambao yani wala hilo wazo la kusema kwamba nasubiri mpaka niwe mtu fulani au niwe fulani ndo niweze kusaidia, hapana.
Yani kujitoa ni kujitoa tu jamani. Yani moyo wa kujitoa, sijui hata nieleze nini, lakini moyo wa kujitoa is just a heart jamani. Yani ni moyo fulani hivi ambao uko tofauti sana, na pia unaweza ukajiuliza sana, lakini mi mtazamo wangu uko kwamba watu tusiwazie kwamba eti mpaka niwe na condition fulani ndo nitaweza kutoa. No jamani, tu yani tuna yani mi kuna muda najiulizaga, can you waza siku moja, unawaza tu mwenyewe, unawaza like nina nguvu, nina mikono, nina nini, hii mikono imetumikaje kutoa, hii miguu yangu imetumikaje kutoa, mwili wangu imetumikaje, yani hivyo, yani macho yangu, yani everything. Jiulize kwamba yani wewe umetoa, yani una vitu lakini yani umetoa, umetoaje yani? Umeona? Umetoaje? Eh? Yani ukijiuliza umewezaje kutoa, haijalishi katika mazingira gani, itakupa privilege kubwa sana sana sana. Na pia nizipongeze zile familia. Kuna baadhi ya familia nizipongeze sana na Mungu azibariki sana. Kuna zile baadhi ya familia zinajiwekea kabisa ratiba ya kutoa weekly, whether daily, weekly. Yani kuna ile kabisa unakuta familia imetenga any program kwa ajili ya kuweza kutoa au kusaidia. So nizipongeze sana sana. Na pia kuna zile ambazo hazijatengeneza labda kwa siku, kwa wiki au mwezi, lakini wana ile tabia kila mwisho wa mwaka wanajitathmini, wamekuwa wakitoa au kusaidia watu kwa namna gani, waboreshe wapi, wapunguze, wafanyeje, yani wafanyeje, kitu gani wamekosea, wapunguze, wakiondoe kama kinaleta shida. Oh, jamani, yani ili swali linalosema kwamba je, nisubiri sijui nije niwe katika niwe na pesa ndo nianze moyo wa kutoa au ndo niwe natoa. No thank you. Toa ulicho nacho. Toa ulicho nacho, hata ushauri. Toa ulicho nacho, even ushauri. Unajua kuna watu wamekaa there somewhere, hawana chochote, so they need even ushauri. Toa ushauri. Ukiona kabisa mtu anapotea hivi au anaanza kitu kingine ambacho ni kibaya, comfort him or her. Yeah. Comfort kabisa. Msaidie, yani msaidie, toa. Jamani, mimi mtazamo wangu unasimama pale pale. Mimi am a number one fan wa kutoa. Yani am a number one fan wa kutoa. Jamani, tutoe. Yani tutoe bila hata vigezo, vikorombwesho, bila hata vidukuduku, bila hata sijui nini, yani bila hata nini. Jamani tutoe, yani tutoe tu. Tutoe, tutoe na tutoe tena. So thank you guys, thank you. Thank you. Nahisi nimejibu vizuri swali lenu wale waliokuwa wanauliza swali kwamba je, nipate pesa ndo niweze kutoa? Ha? Au nianze kutoa? Hapana, no thank you. Toa, toa muda wote, dakika yoyote. Ukija kuongezewa pesa utazidi kutoa tu zaidi tena na zaidi. So thank you so much, welcome na thank you for watching.